Yes, ni aje mtazamaji wa Global TV, hii hapa ni Entertainment, mimi naitwa Brands TZA. Bana, ni msanii gani ambaye wa kike umekuwa ukimkubali kabisa na unaona kwamba labda wewe kwa upande wako akishindanishwa na wasanii wenzie ni kama anawaonea? Kwa upande wako wewe ni nani? Lakini Zuchu akaona asiwasubiri mashabiki bana hadi mzungumzie mchongo huo, na akajitokeza bana na kuzungumza kwamba kushindanishwa na wasanii wa kike ni kuwaonea tu, yaani yeye ni mkubwa zaidi, inapaswa ashindanishwe na wasanii wa kiume. Sasa acha tu nikujuze kuhusiana na mchongo huu. Star wa muziki wa Bongo Flava kutokea lebo ya WCB Wasafi anajulikana kama Zuchu, kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter amedai kuwa ni bora kwenye muziki ashindanishwe na wasanii wa kiume pekee, kwani akishindanishwa na wasanii wenzake wa kike itakuwa kama wanawaonea tu. Mbali na hilo, star huyo ameahidi kuachia nyimbo mbili ndani ya mwezi huu. Acha tu nikusomee kile ambacho amekiandika Zuchu. Ameanza kwa kusema, niwashukuru sana wazazi wangu, ni kwa njia yenu na uwezo wa Mungu tu kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume, wadada wenzangu nitawaonea tu. Umeona? Kwa hiyo huo ulikuwa ni ujumbe wa Zuchu kwenda kwa wasanii wenzake bana. Inabidi ashindanishwe na wasanii wa kiume, lakini wa kike anawaonea. Unafikiri kwa nini Zuchu atakuwa ameongea mchongo kama huu? Au wewe unawaza ni kweli inawezekana kwamba Zuchu akishindanishwa na wasanii wenzake, I mean watu kama akina Nandy, akina Frida, Amani, umeona, akina Sarafina, ni kwamba anawaonea? Hebu drop comment yako hapo chini kuhusiana na hili, baadaye nitakuja kupita nayo. Mimi naitwa Brands TZA, hii hapa ni Global TV.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia Air Fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya DX, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo, na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako, unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.